Ilahi nikubali, nisamehe, sinidhili.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, thumma amma ba'du. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Karibu mpendwa mtazamaji wa Africa TV kwenye kipindi chetu hiki tukiwa tunadurusu kitabu cha hadithi kiitwacho Umdatul Ahkam min kalami khairil anam alayhi salatu wassalam, tungo ya al-Imam Abdul Ghani al-Maqdisi alayhi rahmatullahi taala. Tupo kwenye mlango unaozungumzia al-haid, ni mlango wa 7 chini ya kitabu Tahara. Leo tunaianza hadithi ya 45 kwenye kitabu nilicho nacho. Kwenye vitabu vingine hii ni hadithi ya 41. Qala an Aisha radhiyallahu anha qalat kuntu aghtasilu ana wa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam min ina'in wahidin kilana junubun wa kana ya'muruni fa'attaziru fayubashiruni wa ana haid wa kana yukhriju ra'sahu ilayya wa huwa mu'takifun fa'aghsiluhu wa ana haid. Hadithi amepokea Imam al-Bukhari kwenye kitabu Al-Haid. Anasimulia Bi Aisha radhiyallahu anha kwa kusema kuntu aghtasilu ana wa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam min ina'in wahid, mimi na mtume, hawa ni mke na mume, mimi na mtume, yani Bi Aisha na mtume alayhi salatu wassalam walikuwa wanaoga kwa kutumia chombo kimoja, ndoo, beseni au mfano wake. Taqulu kilana junub, na sote wawili tuna janaba. Yani walikuwa wanaoga ili wajitahirishe kutokana na janaba, na wote wawili mke na mume walikuwa wanatumia ndoo hii, maji yaliyowekwa sehemu moja. Humu moto kuna mafunzo, tutarudi. Qalat wa kana ya'muruni fa'attaziru fayubashiruni wa ana haid. Lakini pia katika hali hiyo hiyo Bi Aisha akiwa yuko kwenye siku zake anasema wa kana ya'muruni, na mtume alikuwa ananielekeza, fa'attaziru, navaa kikoi au najifunga kanga ya kiunoni, fayubashiruni wa ana haid, mtume anacheza nami nikiwa niko kwenye siku zangu, anamfanyia mubashara. Mchezo wa wanandoa huu unaitwa ule utangulizi kabla ya tendo la ndoa. Alikuwa anafanya naye hivyo mtume sallallahu alaihi wasallam Bi Aisha akiwa yuko kwenye siku zake. Anasema pia wakana yukhriju ra'sahu ilayya, na alikuwa anatoa kichwa chake kukileta kwangu, wa huwa mu'takifun, mtume akiwa yuko itikafu, yani mwili wa mtume huko msikitini, lakini mtume anaegemeza kichwa chake kwenye dirisha la nyumba yake, na huku kwenye nyumba yake yuko Bi Aisha. Qala faaghsiluhu wa ana haidh, namuosha mtume kichwa nikiwa niko kwenye siku zangu. Kwa mukhtasar hapa wanazuoni wanasema kuna mambo kadhaa ya kujifunza. Jambo la kwanza, anna nabiy alayhi salatu wassalam wa zawjatahu kana yaghtasilani min aljanaba min ina'in wahid. Mtume alayhi salatu wassalam yeye na mkewe Bi Aisha walikuwa wanaoga janaba kwa kutumia chombo kimoja. Kwa nini? Kwa sababu maji asili yake ni tahir, hayatatoka ule usafi wake eti kwa kuwa mtu mwenye janaba atatia mkono kwenye yale maji. Madamu tu anachotakiwa kuzingatia ni kuosha mikono yake nje kabla ya kuitumbukiza kwenye nini? Kabla ya kuitumbukiza kwenye ile beseni au kwenye ile ndoo. Leo baadhi ya watu wanapooga janaba kwa kutumia maji yaliyowekwa kwenye chombo, unaweza ukashangaa mtu anakata ile na mkono mrefu, ndoo ya maji ameweka kule, anakwenda kuchota, labda ana jagi lake, anakuja kusimama huku anajimwagia maji. Kulikoni? Anasema maji yakiingia kule, haya ninayoogea mimi yale yatakuwa sio tahira. Hapana, usafi wa maji hautoki kirahisi namna hiyo jamani. Mtume alayhi salatu wasalam, wachilia mbali kuchota kwa kopo labda au kata, alikuwa anachota kwa mikono yake, sio yeye tu, yeye na mkewe. Bimaana ikiwa kuchota kwa mwingine kwenye maji unayotumia wewe hakuchafui hayo maji, kuchota wewe mwenyewe ni aula zaidi kutokuchafuka kwa maji. Kwa hiyo watu wasijitie uzito ambao haupo kabisa. Unakuta mwanamke leo anapooga labda anajitahirisha kutokana na haidh au anajitahirisha kutokana na janaba, anayaogopa maji anayoyatumia, Hataki hata tone linalodondoka kwenye mwili wake liingie kwenye yale maji. Huku ni kujikalifisha bila ya kukalifishwa. Mtume alayhi salatu wasalam anaoga na mkewe Bi Aisha kwenye maji yaliyo kwenye chombo kimoja, na tumeona baadhi ya hadithi wote wakiwa wanachota maji kutoka kwenye chombo hicho. Hili ni jambo la kwanza tunalotakiwa tujifunze kwenye hadithi hii inayosimuliwa na Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha. Lakini jambo jingine wanaloeleza wanazuoni, anna nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam arada an yusharri'a li ummatihi fi alqurbi min alhaid ba'da an kana alyahudu la yuakilunaha wa la yudaji'unaha. Hapa Mtume alayhi salatu wassalam pia alitaka kuufunza umma wake, mume asijitenge na mkewe aliye kwenye siku zake, tofauti na vile walivyokuwa wanafanya Mayahudi. Mayahudi yani mwanamke alikuwa akiwa kwenye siku zake hawali naye wala hawalali naye, bali mwanamke atatengwa chumba hicho, mara nyingine nyumba tofauti, na mwanamume naye akae chumba tofauti au nyumba tofauti. Ukiangalia Mayahudi na Manasara katika kuamiliana na mwanamke aliye kwenye siku zake wamepishana. Walhaqu baina tarafai naqid, na siku zote haki inakuwa katikati ya wale waliovutana. Mayahudi walikuwa wanamtenga kupitiliza, hawali naye, hawalali naye nyumba moja, na Manasara huku wanamtumia watakavyo. Uislamu ukasimama hapa katikati, kula naye mkeo, lala naye kitanda kimoja, nyumba moja, fanya naye kila kitu, unachokatazwa ni tendo la ndoa. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wasalam kayafanya haya. Unaona hapa anakutana na mkewe, wanafanya wanayofanya na mkewe, isipokuwa tendo la ndoa, mke akiwa yuko kwenye period anamwekea kichwa, mwanamke anatengeneza nywele za Mtume alayhi salatu wasalam, mwanamke akiwa yuko kwenye period. Mambo ambayo Mayahudi na Manasara au Mayahudi bil akhas walikuwa wanaona kuwa ni kinyaa, wanamtenga mno mwanamke aliye kwenye siku zake. Alafu ndio hawa hawa zama hizi wanakuja kusema Waislamu wanawanyanyasa wanawake, hawawapi wanawake haki zao kwa ukamilifu. Jamani, si ndio hawa Mayahudi waliokuwa wanamtenga mwanamke kisa tu yuko kwenye siku zake? Na mifano ni mingi sana kuonyesha jinsi gani walikuwa wanamnyanyasa kiumbe anayeitwa mwanamke. Uislamu ukiangalia miamala yote iliyokuja kuamiliana na mwanamke ni miamala ya kumrudishia mwanamke utu wake, heshima yake, nafasi yake kadhalika katika jamii. Zaidi ya haya kuna faida nyingine mbalimbali tunazipata kwenye hadithi hii. Miongoni mwa hizo anasema ni jawazu ightisal aljunubaini min ina'in wahidin, na hii tumetanguliza, tumeiashiria kidogo. Inafaa kwa wawili wenye janaba kuoga kwa kutumia chombo kimoja, na wawili hawa lazima watakuwa mke na mume. Na tumeona baadhi ya hadithi zilizotangulia, kama inafaa hawa wawili kuoga pamoja, manake inafaa pia kutazamana. Leo unakuta wanandoa wako ndani ya chumba, mke labda anataka kuvaa au mume anataka kuvaa, mmoja anamwambia mwenzake toka kidogo, nataka nivae. Atoke aende wapi sasa? Wewe nani yake mpaka unamtoa? Amekuwa mwanao huyu, hatakiwi kutazama? Hapana. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Aidan, katika faida wanazozieleza wanazuoni alaihim rahmatullahi taala ni jawazu mubasharati alhaidhi fima duna alfarj. Inafaa mume kuwa karibu na mkewe wakafanya watakayofanya isipokuwa tendo la ndoa. Wa anna badanaha tahirun lam tahilla fihi najasatun bihaidhiha, na kwamba mwili wa mwanamke aliye kwenye period ni mwili safi, na hii najasa kwa sababu yuko ndani ya siku zake ni najasatun ma'nawiya, laysat najasa hisiya. Ndio maana siku moja Mtume alayhi salatu wassalam alimwambia mkewe Bi Aisha, hebu nipe huo mswala hapo. Bi Aisha akasema niko kwenye siku zangu. Bwana Mtume akamwambia hedhi yako haipo kwenye mkono wako. Bi maana mwili wa mwanamke aliye kwenye haidh ni mwili safi, ni mwili tahir. Na tunaposema yuko kwenye siku zake, kama ni najisi, hii najasa ni najasa maanawia, sio kwamba mwili wake wote umenajisika, anatakiwa atengwe, anatakiwa asiguswe. Hapana. Aidan, miongoni mwa faida wanazotaja wanazuoni katika faida zilizofichika kwenye hadithi hii ni ittikhadhu al-asbab al-mani'a min al-wuqu'i fi al-muharram, kuchukua tahadhari na mtu kufanya asbabu ambazo zitamzuia kuingia kwenye haramu.
Kufanya tendo la ndoa na mwanamke aliye kwenye siku zake ni haramu. Kufanya naye mulaaba inafaa, lakini hili ni sababu ya kupatikana hili. Ili tusifikie kwenye hili la pili, ndio maana Mtume alikuwa anamwamrisha mkewe ajifunge nguo sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wanazuoni wakatoa fiqhi kwenye hili kwamba kwenye jambo la haram lililopo mbele yako unatakiwa uweke tahadhari ili usiwe muhanga ukaliingia hilo jambo hatimaye ukamkosea Allah azza wa jalla. Huyu mkeo ni halali yako, lakini kipindi hiki umeharamishiwa kufanya naye tendo la ndoa. Bwana Mtume kachukua tahadhari, kaweka kinga. Wa hakadha, katika kila jambo la haramu unatakiwa uchukue tahadhari, hata zile sababu za kukufikisha huko ziepuke. Na ndio maana kila sababu inayopelekea kwenye haramu nayo inachukua hukumu ya kile kitu cha haramu. Katika sababu za zinaa, kumtazama mwanamke asiye halali kwako, kumsalimu kwa kumpa mkono mwanamke ambaye si halali kwako. Ndio maana unakuta sheria imeharamisha yote haya. Usimwangalie kwa jicho la matamanio mwanamke asiye halali yako, usimsalimie kwa kumpa mkono mwanamke asiye halali kwako. Kwa nini? Sababu ukiyafanya haya yote ni sababu ya kupelekea kuingia katika zinaa. Kwa hiyo yakakatazwa haya ili usifike huko. Ndio maana Allah anasema wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, msikurubie zinaa. Bimaana hata yale ambayo ni sababu ya kuingia kwenye zinaa Allah azza wa jalla ameyaharamisha. Bado kuna faida mbili tatu za kumalizia, lakini ni muda mapumziko mafupi, usiende mbali, kwani muda si mrefu tutajumuika tena. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, thumma amma ba'du, hayakumullah. Karibu tena mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Africa TV kwenye kipindi chetu Umdatul Ahkam min Kalami Khairil Anam, ndio kitabu cha hadithi tunachokidurusu. Tupo kwenye mlango Al-Haidh na hapa ni kwenye hadithi ya 45 kwenye kitabu nilicho nacho, ambapo Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha anasimulia mambo kadhaa katika muamala wa Mtume alayhi salatu wasalam na wakeze wakiwa katika hali ya janaba pamoja na hali ya alhaidh. Mtume alikuwa anakula pamoja na wakeze, anaoga nao pamoja kadhalik. Miongoni mwa faida ambazo wanazuoni wanatueleza, anna almu'takifa idha akhraja ra'sahu min almasjid la yu'addu kharijan minhu wa yuqasu ala dhalika ghayruhu min al'a'dha ma lam yakhruj bi jami'i badanihi. Mtume alayhi salatu wasalam yuko msikitini, anatoa kichwa chake kwenye dirisha la nyumba yake. Bi Aisha anatengeneza nywele za Mtume alayhi salatu wassalam, na alikuwa anafanya hivyo akiwa i'tikaf. Kwa hiyo wanazuoni wakatupa faida kwamba tunajua katika masharti ya i'tikaf ni itikafu kufanyika msikitini, wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid, na atakayetoka msikitini bighairi dharura tad'uhu ila dhalika ameharibu itikafu yake. Lakini Mtume hapa alikuwa anatoa kichwa. Kwa hiyo wanasema wanazuoni, ina maana kichwa kiko nyumbani, mwili uko msikitini. Kwa hiyo wanazuoni wanasema alaihim rahmatullahi taala, atakayetoa moja ya viungo vyake kikawa nje ya msikiti akiwa yuko katika hali ya itikaf, huyu haisabiki kuwa ametoka, madamu kilichotoka ni kiungo. Atahesabika ametoka pale atakapotoka mwili mzima. Na mfano wa hili tunaweza tukabainisha kwa namna kadhaa. Upo msikitini, kaja mtu nje anaongea na wewe dirishani, ukatoa mkono labda kumsalimia, mkono uko nje, wewe uko ndani, unapokea kitu anachokupa, huku hakuhesabiki kuwa ni kutoka kunakobatilisha i'tikaf, kwa sababu kutoka kwa kiungo hakuchukui hukumu ya kutoka kwa mwili mzima. Aidha, katika faida tunazopata kwenye hadithi hii kwa mujibu wa maelezo ya wanazuoni ni ubaya wa kuficha elimu. Ubaya wa kuficha elimu maadamu umma unahitajia elimu hiyo. Ubaya hapa unakujaje? Ubaya unakuja hivi. Ukiangalia haya anayoeleza Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha ni kana vile mambo ya siri ya nyumbani haya. Wewe leo unaweza ukasimama ukasema unaoga na mke wako pamoja, unaweza ukasema hilo? Wewe huwezi ukasema, na wala hatuhitaji wewe useme. Lakini kwa nini Bi Aisha kasema hapa? Anasimulia maisha ya Mtume alayhi salatu wasalam ili watu waige, wajue kwamba ala na hili linafaa, ala na hili halifai. Kama si hivyo wala asingesema, sababu haya ni wenyewe wanasema ni private life hii.
Ni maisha yanayomhusu mtu maalum, maisha yake ya ndani. Lakini kwa nini Bi Aisha kasema? Hajasema kwa ajili ya kufichua siri, kuyaweka nje maisha yao, kasema kwa ajili ya kutoa elimu. Ndio maana tunasema faida hapa, uharamu wa kuficha elimu. Bi Aisha anasema nilikuwa naoga na Mtume kwenye chombo kimoja tukiwa tuna janaba. Mtume alikuwa anafanya mulaaba na mimi, ananiambia nifunge tu nguo ya chini. Nani anaweza akasema hilo leo? Mtume alikuwa analeta kichwa chake na mchana. Hizi ni habari za mke na mume, lakini madamu ni elimu ambayo umma unahitajia elimu hii, hii ni ishara kwamba kuficha elimu ambayo umma wanahitajia hiyo elimu ni katika madhambi. Na miongoni mwa watu waliolaaniwa, alladhina yaktumuna ma anzala Allahu min albayinati wal huda, ni wale ambao wanaficha elimu iliyoteremshwa na Allah azza wa jalla. Kuna hadithi maarufu, hadithi ya Muadh ibn Jabal. Hii nayo tunaweza tukaitumia mfano mwingine wa kuonyesha ubaya wa kuficha elimu. Muadh ibn Jabal siku moja yuko na Mtume alayhi salatu wassalam, akaulizwa Muadh na Mtume alayhi salatu wassalam, je, unajua haki ya mja kwa Allah na haki ya Allah kwa mja? Muadh akasema Allah na mtumewe ndio wajuao. Mtume akamjibu akamwambia, haki ya mja au haki ya Allah kwa mja ni huyu mja amwabudu Allah bila ya kumshirikisha. Haki ya Allah kwa mja ni mja kumwabudu Allah bila ya kumshirikisha, na haki ya mja kwa Allah ni huyu mja kutokuadhibiwa madamu hajamshirikisha Allah. Huyu sahaba akamwambia Mtume alayhi salatu wassalam, afala ubashiru bihi nnas, ewe Mtume wa Allah, kwa nini nisiwaelezee watu hili swala likawafurahisha? Qala la tubashirhum fayattakilu. Bwana Mtume akamwambia usiwaambie watabweteka. Sasa aliambiwa usiwaambie watabweteka, tumejuaje sasa? Si Mtume alimwambia Muadh, la tubashirhum fayattakilu, usiwape hii bishara, usiwaambie watabweteka. Leo tumejua. Wakati haya anasemwa alikuwa Mtume na Muadhi tu. Ina maana Muadhi kafichua siri na aliambiwa na Mtume asiseme. Aha, alikuja kusema baada ya kifo cha Mtume alayhi salatu wassalam, ili atoke kwenye ubaya wa kuficha elimu. Kwa hiyo kama Bi Aisha radhiallahu anha alikuwa anayasema haya na ni mambo ya siri, lengo lilikuwa sio wanandoa kutangaza mahusiano yao kama ambavyo hivi sasa jamii iko hivyo. Leo kwenye mitandao ya kijamii huko ukiingia ni habari tu za wapendanao. Wapendanao kwa njia ya halali ni hivyo, wapendanao kwa njia ya haramu ndo usiulize. Wamefanya hivi, wamekwenda hivi, wamefanya hivi, wamefanya vile, kila kitu kiko bayana. Haya si maisha tulioelekezwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Tumesaliwa na hadithi moja kwenye mlango huu, si vibaya nayo tukaipitia kwa haraka haraka. Qala an Muadha binti Abdillah qalat sa'altu Aisha radhiyallahu anha faqultu ma balu alhaidhi taqdi as-sawma wala taqdi as-salah faqalat aharuriyatun anti faqultu lastu biharuriyya walakinni as'alu faqalat kana yusibuna dhalika fanu'maru biqada'i as-sawm wala nu'maru biqada'i as-salah. Hadithi amepokea al-Imam al-Bukhari kwenye kitabu al-Haid na al-Imam Muslim kadhalika kwenye kitabu al-Haid. Hii ndio hadithi ya mwisho aliyoitaja mwanazuoni Abdul Ghani al-Maqdisi alayhi rahmatullahi ta'ala chini ya mlango alioita Babu al-Haid. Anasimulia Muadha bintu Abdillah, anasema saaltu Aisha radhiyallahu anha, nilimuuliza Bi Aisha radhiyallahu anha faqultu, nikasema ma balu alhaidhi taqdi as-sawma wala taqdi as-salah, hili limekaaje? Mwanamke aliye kwenye siku zake anapomaliza siku zake analipa funga wala halipi swala. Funga anatakiwa azilipe za fardhi zile alizoziacha, lakini swala halipi. Hili limekaaje? Huyu Muadha bintu Abdillah anamuuliza Bi Aisha radhiyallahu anha. Faqalat Bi Aisha, akasema kumwambia huyu mwanadada, aharuriyatun anti, wewe umetokea maeneo ya Harura. Kwa nini kamuuliza hili swali? Kwa sababu Harura hili ni jina la sehemu. Harura inaitwa Harura, ni mji katika miji ya maeneo ya Kufa.
Na ilikuwa ni bezi ya Khawarij, wale waliokataa uongozi wa Ali ibn Abi Talib radhiallahu ta'ala anhu, wakawa wanaitwa jina hilo Haruriyuna kwa sababu ile ilikuwa ndio bezi yao na ndio mji wao. Na katika vitu walivyokuwa navyo walikuwa wana tashaddud sana kwenye dini, yani wanataka ugumu ugumu sana kwenye dini. Kwa hiyo huyu mwanamama alipokuja kuuliza hili swali, Bi Aisha akafasiri kama vile mbona hili swali limekaa kibishibishi. Akamuuliza naye, aharuriyatun anti, wewe umetokea maeneo ya Harura, yani hal anti min alkhawarij? Kama vile anakusudia Bi Aisha, wewe ni katika Khawarij. Huyo mwanamke akasema, lastu biharuria, mimi sitokei mji wa Harura, simo katika hao Khawarij unaowakusudia. Walakini asalu, lakini mimi nauliza kwa faida ya kielimu tu. Faqalat Bi Aisha akamjibu, kama faida ndicho unachotafuta, ilmu ndiyo unayoitafuta, ni hivi, kana yusibuna dhalika, sisi yani wao kina mama lilikuwa linatutokea hilo la kupatwa na siku zao, la kujiwa na siku zao. Fanu'maru biqada'i sala, tukawa tunaamrishwa, afwan, fanu'maru biqada'i sawm, tukawa tunaamrishwa tulipe funga. Wala nu'maru biqada'i sala, na wala hatuamrishwi tulipe swala. Muamrishaji nani hapa? Hajatajwa, lakini ni Mtume. Fanu'maru biqada'i sawm, yani fayamuruna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam biqada'i sawm, wala nu'maru biqada'i sala, wala ya'muruna an-nabiy biqada'i sala sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo Aisha jibu lake likawa, zama za Mtume wanawake walikuwa wanapata period, na Mtume alikuwa anaamrisha walipe funga, wala haamrishi walipe sala. Kwa hiyo madamu Mtume kaelekeza hivyo, na sisi tunakwenda hivyo. Kama vile Bi Aisha anasema al-amru ta'abbudiyun, jambo hili ni jambo la kiibada, ndivyo alivyo maelekezo ya sheria. Kuna siri gani? Allahu aalam. Bi Aisha hajataja hikma kwamba labda funga ni hivi, saumu ni hivi. Hii haina maana kuwa hakuna hikma. Hikma zipo, lakini akampa lile jibu la kisheria moja kwa moja kwamba tunafanya hivi kwa kuwa hivi ndivyo ilivyo amri na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Muda wetu si rafiki kuweza kuendelea, lakini nimeona kuna hadithi moja hapa nimeiruka. Kwa hiyo insha Allah taala kipindi kijacho tutamalizia baadhi ya faida zilizopo kwenye hadithi hii ya Bi Aisha, alafu tuisome ile hadithi ambayo tumeiruka ili tuwe tumemaliza mlango huu, tuhamie kwenye mlango mwingine. Hapa leo tunafika tamati, ila mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kijacho. Mimi nawe tujumuike muda huo kwenye majlis nyingine insha Allahu taala. Hadha wallahu taala a'lam wa ala wa ahkam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ilahi nikubali, nisamehe, sinidhili. Ilahi nikubali, nisamehe, sinidhili. Unipe na njema hali mwishoni.